Wake miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona mambo mazuri yanakwenda vizuri sana. Kwa hiyo siku hii ya leo ni siku muhimu kwetu na kwa taifa, kwa awamu nyingine tena ambapo tunashuhudia tukio hili la mgao wa mirabaha kutoka kwetu COSOTA na matumizi ya kazi za wasanii na wabunifu kwenye biashara kama vile vyombo vya habari, yani TV, katika maeneo ya mabaa nchini, hoteli na maeneo mengine mengi ya starehe. Na tukumbushane tu kwamba huu ni mgao wa 24 toka masuala haya ya mgao yameanza. Makofi mengi sana kwa COSOTA. Mgao wa 24 kwa kweli si haba, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Siku hii ni muhimu sana kwa wasanii na wabunifu na pia jamii nzima, kutokana na ukweli kwamba kila mwanajamii anahusika kwa njia moja au nyingine katika kutumia sanaa na kazi nyingine za ubunifu, katika misingi ya kwamba wapo wanaobuni, iwe ni nyimbo, iwe ni vitabu, iwe ni uchoraji. Lakini ili upate haki yako mirabaha, manake lazima mwingine asikilize, lazima mwingine aweke kwenye platform, ndipo unapoweza kupata. Manake hii kazi ni faida kwa sisi sote. Hongereni sana wasanii wetu, hongereni sana wale wote ambao mnafanya kazi za ubunifu, na mjipigie makofi mengi sana. Na mimi nafahamu kwamba huu ni mwanzo tu. Tumeona vijana wetu the way wana perform, they are very good, wako very smart. Na sisi kama wizara tunaheshimu sana kazi kubwa ambazo mmekuwa mkifanya, na chini ya wizara sasa hivi tumeanza kuchukua wasanii mbalimbali kazi za ubunifu na kuzipeleka nje ya nchi. Tumesema masuala ya sanaa isiwe tu kuburudishana, lakini lazima tutengeneze shekeli, si ndio? Hapo vipi? Yaani ndio maana lazima tutengeneze dolari. Inawezekana kutengeneza dola za kutosha. Huko nyuma ilikuwa ni kuburudishana, kufurahishana, lakini sasa sambamba na hiyo, pamoja na furaha, lazima vijana wapate ajira, lazima kazi zetu zijulikane, lazima Tanzania ifahamike huko duniani kwamba iko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepeleka vijana wetu pale Ujerumani, wengine wamekwenda London, lakini kila wanapoenda mialiko inazidi kuwa mingi, na hivi sasa nyimbo zetu za Kitanzania mtaona mkipita ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, mwende nchi za jirani ambao wanaongea Kiswahili, na sasa hivi Kiswahili kinazidi kukua. Yaani unakuta kwa kweli nyimbo ya Kitanzania iko vizuri kwa kweli, nawapongeza sana sana sana, hongereni sana. Na huu ni mwanzo tu, na huu ni mwanzo tu, mambo mengi makubwa yanakuja, na kama mnavyoona tumempata naibu waziri anayeijua vizuri tasnia, na yeye hana mchezo na mambo haya. Kwa hiyo nawapongeza sana sana kwa kazi kubwa nzuri ambazo mmekuwa mkizifanya. Ndugu wageni waalikwa na wadau wa haki miliki, ndugu zetu wabunifu na wasanii, kimsingi wametumia pesa, wametumia akili, muda kubuni, kuandika, kusarifu kazi tofauti tofauti za sanaa ambazo zimetoa mchango mkubwa katika kuelimisha na kuburudisha jamii. Kwa ukweli ni kwamba kazi hii si ndogo na wala haifai kupuuzwa hata chembe na watumiaji katika maeneo mbalimbali. Hivyo sisi kama jamii na watumiaji wa kazi zao za ubunifu tuna wajibu wa kuwaenzi wasanii na wabunifu wetu ili waendelee kuelimisha, kutuhabarisha, kutuburudisha, na wakati mwingine kazi zao zimekuwa vivutio kwa wateja katika sehemu zetu za biashara, utalii na shughuli nyingi sana. Kwa hiyo niendelee tu kusema kwamba chini ya uongozi imara kabisa wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunataka wasanii wawe na amani katika kazi zao, wasiwe na malalamiko. Na Ndio maana naibu waziri amesema kulipokuwa na malalamiko haraka sana, wizara tumechukua hatua. Na hii ni salamu tu kwa wale wenye digital platform. Lazima tukae pamoja na wasanii, tukubaliane, tuelewane ili mambo yaende vizuri. Ndugu wabunifu na wasanii, niendelee tu kusema kwamba kutokana na umuhimu wa ubunifu na wasanii, jumuiya ya kimataifa imeweka misingi mikuu na umuhimu wa kufuatwa katika nchi zote wanachama katika kusimamia ulinzi, hadhi, haki na maslahi yao kitaifa na kimataifa kwa kupitia mkataba mama wa usimamizi wa hakimiliki ambao unasimamiwa na Shirika la Ubunifu Duniani linaloshughulikia maslahi ya ubunifu, yani the World Intellectual Property Organization, WIPO. Kwa hiyo Tanzania ilikubaliana na maelekezo hayo na hatimaye ikaridhia mkataba wa Berne Convention for the Protection of Literary and Artistic Works, na huu ni mkataba tangu 1886. Utaona ni nyuma kabisa, kabla hata ya vita kuu huko ya kwanza na ya pili, ikiwa ni pamoja na kutungwa kwa sheria namba 7 ya mwaka 1999 kusimamia masuala ya haki miliki. Kwa hiyo lazima watu wajue haki miliki yao, copyright. Habari ndio hiyo. Mtu ukiwa umebuni jambo lako unalisajili, linapatwa kulindwa na haki zote unatakiwa kupata. Yaani hapa tunaweza tukawa matajiri kabisa kwa kazi za ubunifu. Hakuna kulia tena.